Huduma ya Ukombozi na Uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ndio uzima wetu. Manake uzima wetu upo kwenye neno. Manake ndio Kristo mwenyewe, ndio mti wa uzima. Tukiupanda kwenye mioyo yetu utakuwa na matunda halisi: upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tutaona amani ikitawala kwenye nyumba zetu. Kuna nyumba za watu wana ni mabilionea, lakini hamna kitu. Ukimwona mama amekonda, lakini huyo mama anahesabu fedha toka asubuhi. Lakini mwenzangu na mimi ambaye unakaa Yesu afu najipigia tu figiri, mejinenepea tu aliko kule tu alipo hapo hapo hapo, unajiachia. Ingia leo mkataba na Mungu. Kama Mungu hayuko tayari kuonekana mbele yako, mwambie mimi nakuacha. Kila ukitokeza mbele ya watu umesema umeokoka, lakini anaonekana babu yako. Kuna mtoto wa kike hapa anakosa wachumba, ni vitu vidogo sana, hawana kibali. Sura imegeuzwa. Wewe unajiona hii sura iko sawa, kumbe hiki ni kichogo. Sasa hebu niambie, kuna mwanaume kweli atakuja wewe aone sura yako kama kichogo atakuchukua kweli? Akupeleke wapi? Tuwe tunasema ukweli. Tuwe tunasema ukweli. Lakini wewe una mtoko vizuri, umetoka. Wanja, sijui lipstick, umepigilia mtoto wa kike acha kabisa. Na wewe unasema ngoja nitokeze? Kaa. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri kukubalika. Unaweza kuwa una hekima nzuri tu na umesoma. Unanyosha mkono uchangie, wewe utasikia wewe kaa. Mwingine ukiwa kwa nini kaa huyu kila akiongea anaharibu. Kuna wenye vibali wanapumba. Yaani anaongea utumbo tu. Utasikia lipite la huyu. Mwanamke anakosa kibali mbele ya ndoa. Mimi mume wangu siku hizi changamoto mtume, huna kibali. Jitafakari. Ukiona ndoa yako inasumbua, mume ashikiki, huna kibali. Ndio maana nimesema kama kuna vifungo ambavyo ni vya muda mrefu, leo naamini vinaachilia. Haleluya. Haleluya. Wanawake wengi wamekosa vibali kwenye ndoa. Kosa vibali. Lakini wameokoka. Manake uso wako umepakwa kinyesi. Leo kama upo lazima kikuachilie. Haleluya. Yaani unatenda mema mbele ya mume wako lakini mume wako haoni. Yaani hata ungetenda nini haoni. Unampigia simu kwa mema tu mume wako unaanza kutukanwa. Huna kibali. Wanawake wengi kwenye ndoa hawana vibali. Na hapa wapo wameokoka, ndio maana ndoa zinasumbua. Umekosa nini? Kibali. Mara mimi kazini, una kibali kwa bosi wako. Rehema na kweli zisiachane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo Utakavyopata kibali na akili nzuri. Na akili Watu wa Mungu, tembea kwenye kanuni, beba upendo, unyenyekevu na uvumilivu, utaona ndio Kristo mwenyewe.
nzuri.
Kristo hajawahi kukataliwa. Unasikia? Ukimkataa Kristo wa ukweli ni sekunde tu unaanza kujuta. Maana yake mmeo akijiinua sekunde tu, baadaye anajuta. Aliyoko ndani mwako si wewe. Unayeishi kwenye hiyo ndoa si wewe, ni Kristo ndani mwako ndiye aliyeolewa mara hapo. Nataka kuniambia watu wa Mungu, Kristo amekosa kibali?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Haiwezekani amekosa. Eh? Amekosa. Mbona tunateseka sana? Nataka kuniambia hapa hamna ambao ndoa zinawasumbua kwa sasa? Na? Hawapo. Kwa nini? Eh? Na? Kwa nini umekosa kibali mwanangu? Eh? Na wakati una Kristo. Kwa nini umekosa kibali? Eti watu wa Mungu, kwa nini tunakosa vibali? Eh? Kwa waume zetu, kwa wake zetu, kwa nini tunakosa vibali? Yaani baba mwenye nyumba unarudi tu mke ananuna yani. Yaani anakuona sio kama ni dudu gani sio. Vipi? Yaani wewe unarudi baba nyumbani, mama baada ya kufurahia. Yaani anakuona sio kama limekuja linini sio. Na hii kesi kwa wanaume ni nyingi sana ndani ya nyumba. Wanaume tulio wengi tumekosa vibali kwa wake zetu kwenye ndoa. Sasa usicheke jamangu, tumekosa vibali. Ndio maana unakutana yani mbele ya watu mkeo yani anakutamkia anavyotaka tu. Huna kibali. Huna. Alafu umeokoka. Alafu baba na mama wote tumefanyaje? Tumeokoka. Shida nini? Tuna wokovu wa mazoea. Tuna wokovu wa mazoea. Kuna wamama wapo hapa. Yaani mume anarudi nyumbani anaona kama linaingia sio dudu gani? Hawapo.
Wapo.
Kwa nini? Si mume wako? Shida nini? Baba, tunakosa vibali. Kwa nini umekosa kibali? Nimesimama sana hapa, ndipo yalipo maisha yetu.